Yes, mambo vipi mwana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John bwana. Ukiniita sisi kutoka wamefanya vizuri mno, karibu kunako Data Sports. Hakika no bla bla, ziko nyingi kweli kweli, karibu tuzipige zile ambazo unatamani kuzipata baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutembeza kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri. Ndugu zake bwana Tabora United, ndugu zake na nane mwenyewe utajaza jaza kwenye zile deshi deshi, wakachezea kipigo cha mabao 3-0. Unaweza kusema hivyo kwa lugha nyepesi mno. Katalambula, mlionewa ama mlistahili kipigo cha mabao 3-0?
Naam.
Kabla sijaendelea hapa.
Nafikiri tuliwakosa baadhi ya wachezaji wetu.
Ndio.
Kama tungewapata basi naamini matokeo pengine yangekuwa tofauti na kile ambacho kimetokea.
Lakini nao Simba waliwakosa baadhi ya wachezaji wao, na wao wangewapata huenda mngekula kipigo kikubwa mno kuliko kile ambacho jana mlikipata.
Sisi tumewakosa wengi kuliko wao.
Sawa, ni Katalambula Yusufu huyo kutoka Tabora, anatetea namna ambavyo timu hiyo ya Tabora United ilichezea kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri. Tunakwenda kutazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi kipya kimekuja na kasi ya 4G, lakini kubwa bwana juu ya mchezaji wake bwana hatari kweli kweli, Joshua mwana wa Mutale, ambaye jana kumaliza mchezo huo na watu kwenye mitandao ya kijamii waliandika caption nyingi za kuhuzunishwa mno. Miongoni mwa caption ambazo zilinifurahisha wanasema bwana SGR yapata itilafu, shughuli imekuwa nzito kweli kweli. Lakini kabla tuzungumze naye Yusuf Katalambula, taarifa njema kutoka Bat Quality, ni kampuni bora Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae zinapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua mabati ili uweze kujionea tofauti zaidi. Katalambula Yusufu, njema ndio bana.
Yes. Namshukuru Mungu. Yes, Mungu.
SGR imepata itilafu, ndio taarifa kubwa ambayo imetufanya mimi na wewe tuzungumze hapa. Na ukitazama sajili zote za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zilizosajiliwa, miongoni mwa sajili ambazo zimeitika kwa haraka mno ni Joshua mwana wa Mutale.
Yes. Mutale.
Unaona vizuri eh? Lakini mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya soka Tanzania bara akashindwa kumaliza, na mwisho wa siku ikatengeneza hiyo caption ya kwamba SGR imepata itilafu.
Yapata itilafu maeneo ya Mwenge.
Namna ambavyo maeneo ya Mwenge bwana, Mwenge pale KMC manispaa kabisa, yaani SGR imekwenda kuharibikia kwenye manispaa kabisa.
Yes.
Kwa hiyo KMC wanakazi wa kuitoza pia ushuru SGR, kwa maana kwa nini imekuja kuharibikia manispaa?
Sahihi.
Ndio, kwa jinsi ambavyo ameingia kwenye mfumo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mapema tu anakwenda kuumia, anakaa nje ya game. Katalambula, nataka nifahamu namna ambavyo Simba huenda itakwenda kuathirika, ijapokuwa baada ya yeye kukosekana timu imecheza vizuri na imepata matokeo mazuri.
Yes.
Pigo kwa kiasi gani kwa Wekundu wa Msimbazi Simba?
Tunamzungumzia Mutale ambaye kwa hivi sasa tunaweza tukasema ni first 11 ya kocha Fadlu, na ukiangalia klabu ya Simba bado kuna mapungufu katika eneo la ushambuliaji, na hilo sio sisi tu ambao tunasema, mpaka kocha mwenyewe Fadlu anathibitisha kwamba kwenye eneo lake la ushambuliaji hazitengenezwi nafasi, na miongoni mwa watu ambao tunategemea kutengeneza nafasi ni winga ya kulia, ya kushoto pamoja na namba 10 kwenda kwa namba 9.
Yes. Okay. Ushambuliaji, okay. Very sure. Yes.
Hapo unamgusa moja kwa moja Joshua Mutale, kina Jean Charles Ahoua pamoja na Edwin Balua ambao mara kadhaa huwa wanaanza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay. Joshua Mutale. Ndio.
Lakini Joshua Mutale tumeona amepata majeraha, ameshindwa kumaliza mchezo. Bado hatujapata taarifa daktari, lakini tuna assume labda anaweza kukosekana katika mchezo wa Jumatano.
Yes.
Tunaangalia Simba wapi ambapo wataathirika. Mpaka sasa hivi Joshua Mutale bado hatujamuona katika orodha ya wafungaji, kwa maana bado hajafunga goli lolote, lakini amekuwa na faida nyingi sana hasa katika mikimbio yake.
Yeah.
Tumeona amekuwa ni mchezaji mwenye spidi na ndio maana kuitwa SGR, lakini pia tumeona kwenye baadhi ya kutengeneza nafasi ambazo pengine labda unaweza ukamlaumu labda Mukwala akipoteza baadhi ya nafasi.
Yes.
Lakini faida ambayo wapo nao Simba mpaka hivi sasa, bado pia wachezaji ambao wapo nje wanaamini kabisa mimi nikipata nafasi nikienda naweza nikafanya kitu. Tofauti na Simba ya msimu uliopita, unaona kabisa kuna maeneo watu ambapo wapo unaona kabisa akitoka huyu anayekuja labda itokee. Mfano katika eneo ambalo alikuwa anacheza Clatous Chota Chama, unaona kabisa hapa akikosekana Clatous Chota Chama, labda huyu ambaye anaingia pengine labda yule Somba Onana, unaona kabisa kwamba Huyu labda itokee tu atafanya kitu, lakini sasa hivi umeona anatoka Joshua Mutale anaingia Awesu Awesu anafunga goli, anatoka Steven Desse Mukwala anaingia Valentino Mashaka, unaona anafunga goli.
Yeah.
Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba pengine labda Simba inaweza isiathirike moja kwa moja, labda anaweza kamisi tu baadhi ya vitu, lakini kwa hao ambao wapo nje wanaweza kaingia na akafanya kitu. Nimeona pia Kibu Dennis alikuwa na struggle katika kupata ile fitness yake, lakini nimeona mchezo aliocheza dhidi ya Tabora kuna kitu fulani ameweza kukiongeza.
Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa aina mpinzani ambaye anaenda kukutana naye kwa maana Fountain Gate, sioni kwamba Simba ataathirika pakubwa sana kumkosa SGR, lakini naamini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo atakuwa na vimisi, hasa uchezaji wake kwa maana speed aliyokuwa nayo, lakini pia kuweza kufika kwenye magepu kwa haraka.
Yeah.
Licha ya Mutale speed yake, lakini pia Mutale ni mzuri sana kwenye kupokonya mipira, na ndio maana umeona hata injury ambayo ameipata, unaona kabisa hata timu pinzani wakiwa wanamiliki mpira huwa ni mzuri sana kwenye kupress, anafika kwa haraka na kadhalika.
Yes. Anafika. Very sure.
Kwa hiyo kwenye vitu hivyo wanaweza kavimisa ambavyo pengine labda sivioni kwa Awesu Awesu ambaye tunategemea huenda ikawa replacement yake nzuri, lakini pia yupo Ateba. Kwa hiyo naamini huenda tukaona mfumo tofauti Fadlu akautumia kama atakosekana Mutale katika mechi ambayo inafuata, lakini pia ndio hivyo vitu ambavyo wanatofautiana yeye na Awesu kwenye speed, lakini pia kwenye kufanya maamuzi. Awesu tumeona kuna muda huwa ana delay, ana turning, anarudi na kadhalika, lakini Mutale yeye yupo direct sana.
Yes.
Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho atakimisi, lakini kwa kuathirika pakubwa sioni Simba ikiathirika.
Okay. Bwana ni Joshua mwana wa Mutale huyo SGR wa Bongo, ndivyo ambavyo taarifa hiyo ikufikia kwamba baada ya kupata hitilafu of course ni miongoni mwa wachezaji ambao walikliki vizuri mno kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo haitakuja kubatilisha kwamba Simba ya msimu huu si bora baada ya kukosekana ndani ya kikosi. Lakini tuendelee pia kumwombea bana, sisi msimu huu tunataka kuona burudani ikiwa kubwa na nzuri mno. Bana Yusuf Katalambula, kuna saga kidogo hapa watu wanataka wafahamu, ijapokuwa si kwa undani sana, hata kidogo tu, namna ambavyo Simba imecheza mchezo wake wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini wamemkosa bwana Leonel Ateba.
Naam.
Watu wanataka kufahamu nyuma yake Ateba kuna nini, na kocha alitaka mshambuliaji amepatikana, ameingia kwenye kikosi au hajamuona. Wanataka wafahamu.
Ateba ni mchezaji ambaye amesajiliwa siku ya mwisho kufunga usajili wa NBC Premier League.
Usajili wa dirisha. Okay.
Yes, na Simba walipambana kadri ya uwezo wao kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakamilika, lakini masuala ya kuingiza jina yake kwa TFF pamoja na CAF Confederation Cup huko kote walifanikiwa, lakini changamoto ilikuja kwenye kukamilisha kibali chake cha kazi.
Very sure. Yes. Yeah. Ndio.
Ikumbuke ya kwamba mchezaji yoyote akisajiliwa, mchezaji wa kigeni, kuna pesa ambayo analipa TFF, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo anakamilisha katika uhamiaji na kadhalika.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo huko ndipo ambapo Simba wamekwama, na taarifa ambazo nimezipata leo hii asubuhi, Ahmed Ali pamoja na jopo lake ambao wanahusika kufuatilia vitu hivyo tayari wameshakamilisha na tunaweza tukamwona Ateba siku ya Jumatano kwenye mchezo wa Fountain Gate.
Okay. Hiyo ndio taarifa ambayo inamhusu Ateba, mchezaji mpya huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Simba.
Kwa sisi tunaishi humo Katalambula.
Yes. Yes.
Bana, ndio Yusuf Katalambula amemaliza hivyo na taarifa nzuri kweli kweli kutoka kwake Leonel Ateba, miongoni mwa washambuliaji bora mno barani Afrika, na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imempata bwana. Tusubiri kuona Ateba atafanya nini kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba endapo tu mwalimu Fadlu akimpatia nafasi ya kutosha ndani ya kikosi hicho. Wakati tunazungumza mimi na Yusuf Katalambula bwana, tunapewa nguvu kubwa mno na Kipingo Enterprises. Hawa ni mabingwa kurekebisha muonekano wa nyumba yako iendelee kuwa bora na muonekano mzuri mno. Pata Kipsil Finish PVA kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali. Huenda nyumba yako ina fungus bwana, lakini kama haitoshi, huenda kisima chako ambacho umekijenga ili uenjoy maji yako mazuri kinavujisha maji baada ya kutunza maji, mambo hayako vizuri. Ghorofa yako umejenga kwa gharama kubwa, lakini mvua ikinyesha unyevu unyevu unapenya ndani kwenye kila sehemu. Vipi eneo ambalo pia umejenga mbali na fungus huenda ina chumvi chumvi pamoja na magadi. Basi ukipata Kipsil Finish PVA baada ya kufanya ujenzi wako utatumia kwenye kuskim Basi itatatua changamoto ambazo zinaikabili nyumba yako. Mimi naitwa Nicholas John. Yusuf Katalambula hapa amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru na hii ni Data Sports. Endelea kufurahia maisha ya Data Sports kwa kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Kwa heri.